Yo, what's up my good people? Karibuni katika weekly update show na leo tunazungumzia msichana Marion bana. Marion Naipei. Kuna story ambayo imekuwa imezua gumzo pale katika mitandao ya kijamii. So tukivuta nyuma kidogo tukiangalia kama wiki 3 zilizopita, wiki 3 hivi. Wiki 3 ama 2 zilizopita kuna video fulani ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Marion akiwa katika mkahawa fulani na mbaba fulani. Mbaba alionekana akimvuta juu dress Marion yule, na ilikuwa gumzo katika mtandao wa kijamii. Lakini jana kuna video fulani ambazo zilitoka katika mtandao wa Telegram. Mimi mwenyewe nimeziona na si video nzuri na si video ambazo unaweza kuziangalia hadharani ukiwa na watu. Tukizungumzia story ya Marion, watu walikuwa wanasema kwamba Opondo yule alikuwa amefanya makosa kumvuta juu dress na kumwonyesha sehemu zake za siri pale. Video ambazo zilitoka jana zinamwonyesha Marion akiwa katika chumba peke yake pale na akijifanyia mambo. Ni wengi wamemshtumu sana Marion na wamebadilisha mkondo wakisema kwamba anafaa muombe msamaha pale Opondo. Ni story ndefu, ni story ambayo inaleta mchanganyiko. Tukiangalia pia Pastor Kanyari aliingilia kati, tukiangalia pale kuna Geoffrey Mosiria katika zile video za kwanza aliingilia kati pale na akisema kwamba Opondo alifaa kuchukuliwa hatua pale. Lakini online DCI walifanya research na wakaona kwamba Marion alikuwa na OnlyFans account ile. Najua wengi mnajua OnlyFans account inatumika kufanya nini pale. Personally mi story haikunibamba na sitaki sana kuizungumzia story ya Marion. Na Marion alipoulizwa kwa nini hizi videos zina trend, kulingana ni kimnukuu katika mitandao yake ya social media platforms pale, mitandao ya kijamii, anasema kwamba hizi video ambazo zimetoka sasa hii ni video za zamani sana, na sasa hii amefocus na ameamua kumfuata Mungu. Hey. Bwana, wasichana ni ngumu kuwatetea bwana. Wasichana ni ngumu kuwatetea. Yaani ukiangalia hiyo video ukizitazama vizuri, kwa sababu sasa hii naangalia zimetoka kama three videos mpigo mmoja baada ya nyingine, ambazo I guess ilitolewa katika page yake ya OnlyFans, inamuonyesha pale akijifanyia mambo pale. In short, watu wa Kenya wanasema alikuwa anajikula pale. Ni mbaya. So manze, maoni yako ni gani kulingana na hii video ya hizi video ambazo zimetoka za Marion? Je, ukiangalia hivi ni kipindi alikuwa anafanya kwa Pastor Kanyari ama ni vipi? Na tukiangalia pia machozi ambayo alitoa pale akiwa anahojiwa na Geoffrey pale, katibu mkuu wa zamani wa mazingira, akikagua mazingira. Je, alikuwa anaongea ukweli ama ni kipindi ambacho inafanya? Na ukiangalia hivi, je, hizi video ni video za zamani ama ni video recently bana? Nimekuwa wako Beka Smasher manze, this is weekly update show. Let me be your number one source of information each and every time. Manze, ukitaka udaku, ukitaka umbea, subscribe, like, comment manze, tutakuwa tunakupakulia umbea kila siku ya wiki. Beka Smasher, I'm out.